Nami ngoja nirudie, asije akasema mi mrongo, na kule Juani na Jibondo warongo hakuna. Naitwa Mohamedi Hassani Fakihi Albadawi Alguduruf Algurgush Kuskusi wa Kusiri Sinane bin Herde Albajuni Albajuani Bani Shiraziyi Maskani Jibondo tuwal Shangamoyo Munawar. CCM oye! Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi leo kimekuja kufanya mkutano wa hadhara. Mkutano wa hadhara unaolenga kuwatangaza wagombea wake katika mkutano huu ili ifikapo tarehe 29 Oktoba Watanzania wote, wananchi wa Mafia, wananchi wa Kirongwe kwenda kuwachagua viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu, mikutano kama hii ipo kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Kila baada ya miaka 5 vyama vya siasa vinapata fursa, vile ambavyo vimeingia katika uchaguzi vinapata fursa ya kwenda kwa wananchi, kwenda kueleza sera zao, na wananchi wana haki ya kuvisikiliza vyama hivyo na kusikiliza sera zao. Alafu wananchi wanatakiwa wachuje chama gani kina sera nzuri ambazo zinaweza zikawa nyenzo muhimu ya kuondoa katika umaskini. Lakini ndugu zangu, tunasikitika sana kila tukitaka kujua wenzetu wa vyama vingine wako wapi, wanasema hapana, sisi hatufanyi kampeni kwa sababu mbunge wetu jimbo la Mafia ni Omari Juma Kipanga. Wanasema sisi hatufanyi kampeni kata ya Kirongwe, diwani wetu ni ndugu Msabaha. Wanasema hatufanyi kampeni kwa sababu hatutaki kuharibu kura za Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mgombea wetu, rais wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama chama, jambo hili limetufurahisha sana, limetufurahisha sana tukiamini miaka 5 iliyopita kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM imefanywa kwa 99%. Tafasiri yake, katika miradi yote ya maendeleo, katika miradi yote ya kimkakati, Chama cha Mapinduzi 2025 tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo kila chama cha kisiasa kinapotaka kuisogelea jamii, wanasema tunasema jambo gani kuhusu swala la maji safi na salama? Miaka 5 iliyopita tumepambana vizuri sana kutatua kero ya maji safi na salama katika maeneo mengi ya Mafia. Kuhusu masuala ya zahanati tumepambana, hakuna kijiji Mafia ambacho hakina zahanati. Katika vituo vya afya tumepambana miaka 5 iliyopita. Tarafa ya kusini kuna kituo cha afya, tarafa ya kaskazini kuna kituo cha afya. Katika masuala ya uboreshaji wa hospitali ya wilaya, ukenda katika hospitali ya wilaya utaona kuna maboresho makubwa yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Ukienda katika barabara za TANROADS, barabara kuu imeanza kutengenezwa kwa kilomita 2.1. Ilani ya uchaguzi ya CCM 25-30 tunakwenda kuimaliza barabara yote ya Kilindoni Rasi Mkumbi kilomita 54.2. Barabara zote za TANROADS za vijijini zinapitika kwa wakati wote.
Na zikiharibika haraka zinakarabatiwa. Kwa hiyo mpinzani anasema nakwenda kufanya mkutano, nakwenda kufanya mkutano wa nini? Nakwenda kufanya mkutano kuzungumza nini? Kwa sababu mambo ya msingi yote ya kimaendeleo yametekelezwa ipasavyo na Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 hii. Kwa hiyo msione kimya ndugu zangu. Wapinzani wako wapi? Hawawezi kuja kufanya mkutano kwa kazi kubwa, kazi nzuri iliyotekelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi nzuri iliyotekelezwa na QS Omari Juma Kipanga, kazi nzuri iliyotekelezwa na diwani Mheshimiwa Msabaha. Unakuja kufanya mkutano, unakuja kusema nini? Kwa hiyo ndugu zangu, kama Chama cha Mapinduzi, niseme kwa sauti pana, kwa sauti kubwa kwamba twende kwenye boksi la kula, twende tukakichague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ndugu zangu, Mama Samia amemaliza kabisa miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, amemaliza kabisa miradi yote nchi nzima, amemaliza miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nyinyi ndugu zangu wa Kirongwe ni mashahidi, wako watu walikuwa wanasema Mama Samia ni mwanamke, Mama Samia hawezi kuweza kusimamia serikali. Leo ndugu zangu wa Kirongwe, nyinyi ni mashahidi, tangu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan amechukua madaraka ya nchi hii, Tanzania iko baridi wa salama. Tangu mama amechukua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa mtangulizi wake, nchi yetu iko salama, nchi yetu iko baridi. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alipochukua serikali, wako watu walikuwa hawaamini kama Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza akaimalizia miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na mtangulizi wake marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Na miradi hiyo ya kimkakati ilikuwa na gharama kubwa, ilikuwa inahitaji fedha kubwa. Anaondoka Magufuli, anakuja rais mwanamke. Tena pana miradi mikubwa ya kimkakati inayohitaji matilioni ya shilingi. Atawezaje? Ataimaliza miradi hii? Watu wengi walikuwa wana mashaka juu ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha kupokea serikali kutoka Magufuli, kama anaweza akasimamia utulivu wa nchi yetu, lakini pia kama anaweza kutengeneza mikakati mbalimbali ya utekelezaji wa miradi mikubwa, miradi ya kimkakati. Mradi wa kwanza ndugu zangu ni useme hapa mkubwa, watu wakasema hauwezi, ni mradi wa Stiegler's Gorge, mradi wa bwawa la kufua umeme, bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambalo liko pale Rufiji. Mradi huu ndugu zangu ulikuwa unagharimu shilingi trilioni 6.5.